Mkuwe na maji ya kutosha, mkuwe mmekula vizuri, kwa sababu hiyo vita vitakuwa kutoka usiku mpaka asubuhi, mchana wote. Sasa nahitaji nguvu. Kwa kitu ya pili hapo kwa kulipua vitu, nilikuwa na mawaidha kadhaa nilikuwa nataka niwaambie. Kama unajua hizi bomu za kulipua mawe katika migodi ama hizi bomu kubwa kubwa hii ya kusherehekea wakati wa sherehe nini mwaka mpya, unajua pia unatoa mlipuko ule wa hali ya juu, na pia unaweza leta unaweza washa hata moto.
Wanunue zile baruti za kuleta taharuki.
Zile kubwa kubwa, wachana na hizi baruti ndogo, ununue ile kubwa kubwa ile ya kutisha. Sasa mkiweka, mkiasha iko na kamba, unaweza kamba mrefu, ukiasha unapatia hata wewe time utoroke ama utoke penye umetega hiyo kitu. Sasa ukitega karibu na petrol, unaweka nayo chupa yako ya petrol, unamwaga juu, unamwaga unaweka na mkebe ingine hapo kando, unaiasha, unatoka. Wakati taaka ianze kulipuka, inaaka inalipuka ikianza kuchoma kila kitu ambacho kiko karibu nacho. Unaona? Na hiyo ni taharuki ingine, kwa sababu hiyo sauti ambayo itatoka, sauti mlipuko mkubwa, hawajui ni nini inaendelea. Na hiyo kama wakati mnasema, msema ati mnatokea, mnasema tu saa 6 ndio taharuki, na saa 6 sharp tu hivi. Kama mtakuwa mmejipanga,
Na hizo baruti maduka ya baruti yatafungwa.
Sasa saa hii ndio wakati wa kununua kama
Basi wanatusikia na wenyewe.
Eh?
Nasema hivi na wenyewe si wapo hapa, mengine unaweza kuta wapo juu kama hao waliokaa.
Mimi nina taarifa.
Mna nini tena huko nyie? Mna nini tena huko nyie? Revolution ni wewe, zima mic. Wewe revolution.
Askari kidogo.
Revolution mbona inaleta shida revolution?
Ngoja ni
Hiyo revolution mbona inaleta shida?
Ameshashuka. Na Mkenya ameshuka, alikuwa anatoa mbinu nzuri.
Askari kidogo vizuri.
Da. Anyway, mmeshazisikia hizo mbinu. Nunueni mabaruti yale makubwa, alafu unaliweka karibu na unaliwasha kale kanyuzi, unaongezea, unaliweka karibu na petroli. Kwa hiyo mmeisikia hiyo mbinu. Kwa hiyo hapa itabidi turudi kwa C6, na yeye yupo, naona ameshalala. Wewe nani anaitwa huyo? Mtu karibu mtu, fungua mic.
Asante sana, asante sana, asanteni sana.
Dakika 3.
Sasa dakika 3 mimi nyingi, mimi ni kama taarifa tu. Cha kwanza nawashukuru sana kwa kuendeleza harakati kama hizi, muendelee kutaptapu nini, lakini kubwa kuliko ni kwamba muwe na zana za kutosha. Washakuwa waoga sasa hivi. Abduli anasambaza mapesa huko ili adidimize watu, lakini cha msingi tuendelee na mapambano.
Kuchangia, cha kuchangia.
Baruti alizozitaja jamaa hapo ni za muhimu. Pili, napendekeza sana kitu kimoja mimi.
Cha kuchangia, cha kuchangia.
Matransformer aliyoyasema hayo, namna ya kuyachoma. Transformer ili mradi una petroli yako wewe unaimwaga tu pale juu. Ukisharusha kiberiti au mti wowote wenye moto inalipuka.
Na kuchangia.
Kwa heri. Asanteni sana. Mimi langu ndio hilo.
Na cha kuchangia, na cha kuchangia.
Wewe mbona una fujo? Wewe mnaojiita Japani. So unaona wenzako wanaongea. Okay, aliyemaliza ambaye amemaliza kuongea anaweza akashuka akapanda mwingine. Answa, karibu.
Oya wazee, kwema?
Kwema tu.
Sasa hapa naona kuna na ushauri mmoja muhimu sana. Yaani pointi iliyopo, sisi lengo letu ni jeshi lichukue nchi, na nadhani ndio malengo ya watu wengi, umeona? Na jeshi kuchukua nchi ni hadi itokee mtafaruku mkubwa sana, ni mji uchafuke. Sawa, mji unachafukaje? Kitu cha kubezi cha muhimu sana ni moto uwake. Yaani naona kitu cha kudili nacho cha muhimu sana ni cha kwanza ni tudili na sheli, yani sheli zote ziwake na vituo vyote vya kupiga kura viwake. Nadhani hiyo itakuwa itachangia sana kwa wepesi sana jeshi kuchukua nchi, maana mji utakuwa umewaka moto kwa kiasi kikubwa sana.
Nadhani hiyo ndio itakuwa ushauri wangu kidogo.
Hiyo nzuri, na hiyo ndo tunaijadili sana, hiyo ya kufanya taharuki, yani mji wote uwake moto, ma transformer manini mazogo yale itachangia sana wanajeshi kuingia kati, kwa sababu wengi wako upande wetu, jeshi liko upande wetu, alafu na baadhi nusu polisi wako kwetu na wana CCM nusu wako kwetu, wale waliokatwa katwa kwenye kura za maoni. Okay, mimi ni nataka nimwachie Regres. Regres, fungua mic, mimi nataka kuondoka. Regres au Joani, au Joaina mmoja na mimi nakuachia mjadala.
Haya, nenda.
Kwa heri.
Ah, wajinga wajinga ingieni muone. Ndio nimeingia shift ya usiku. Ah, tuendelee. Hapa hapa hapa. Emmanuel, fungua mic yako.
Halo.
Endelea Mwagasera.
Halo.
Halo, unampigia nani simu? Endeleza sera baba.
Rushia ongea halo ya nini sasa?
Haya. Juma, endelea. Wale wale kasoro tarehe.
Haya jamani, pasha kucha, watu 800 wapo hapo juu. Mshasikia story ya transformer, nguzo za umeme zipigwe moto mapema mchana kweupe. Yaani hatuna cha kupoteza, hakuna cha kusubiri. Si hatuna cha kupoteza, wao washapoteza yani wao washachukua nchi kitambo, afu washatupotezea muda kitambo. Kwa hiyo sisi hatuna cha kupoteza. Yaani wewe kama unajijua una kitu chako cha kupoteza cha kijingajinga cha kipumbavu kibiashara cha 3,000, unajiona ndio unataka kutuwekea upumbavu, msiandamane, sijui tunatiki. Acha upumbavu. Wenzio wanakula pesa za kueleweka, wewe hata basic need ya kawaida ya binadamu Mtanzania wa kawaida kupata basic need, barabara, maji safi, umeme, chakula cha kawaida lakaa tatu ni shida kupata. Watoto bado wanakaa chini, watoto wanaliwa na funza, wanapatwa yale na mayai. Kuna mtoto mmoja nilimuona amepatwa na mayai ya inzi kwa kukaa chini, ametagiwa mayai, ameota wale larvae kwenye mwili wake. Kwa hiyo hatutaki upumbavu, hatutaki usenge, hatutaki uchawi, hatutaki chobo. We kama unajijua ni mwanamke sana, ni mwanamume sana, unataka kwenda kutiki, tukikukuta, tukikukamata una wino wa blue, labda ulibahatika bahatika ukaenda kwenye kutiki, we mwalimu uliyepewa posho ya kwenda kwenye kupigisha kura, tukikukuta kwenye hizo shule, hakuna shule ya serikali ambayo itanifanya mimi niingie uoga nisichome moto. Haipo shule ya serikali ambayo wewe nitajie shule ya serikali ambayo unaona hii eti naogopa ni nzuri sana ya nisichome moto. Tutapiga moto, tutajenga tena upya ili tupeane heshima, kwa sababu wao sasa hivi wanatangaza amani kwa sababu wana soft life. Alafu walivyokuwa wapumbavu wanakimbilia kununua magari ya kifahari, wanashindwa hata kununua kutengeneza barabara tu za kawaida tu ili watembee vizuri na hayo magari yao. Alafu mnakuja mnatuambia upumbavu. Yaani mimi narudia tena, usenge wa Abduli wa kuomba pesa direct from TRA ni bullshit. Yaani kama unaelewa protocol za nchi ni yani ametu disrespected to the core kwamba sisi ni wapumbavu. Yeye yuko top. Hiyo nchi sio royal family, haiendeshwi na royal family. Hatutaki chawa. Unajijua una uoga, unajijua sijui wewe ndo unaipenda sana nchi, wewe mnaenda kuharibu nchi. Kaa pembeni. Tukikukuta umeenda eti unatoka asubuhi unaenda kupiga kura, yani tukikukuta 27 tumetangaza shule zimefungwa. Wao wanatangaza matangazo yao na sisi tunatangaza matangazo yetu. Na sisi tupo bize, shule zimefungwa. Sasa kama wewe uelewi, tukukute. Yani tutaanza na wewe. Watu wangu wa nguvu, kaeni groundini mpaka kieleweke. Kinawezekana. Power belong to people. Lisikutishe gari, gari lile halijiendeshi peke yake, linaendeshwa na mtu. Sasa huyo mtu ndio tunamtaka sisi. Hakuna wanajeshi kutoka mbinguni, hakuna wanajeshi kutoka kuzimu. Yani sisi tupo ground tu. Yani muda wao CCM umefika. Yani they cannot stop this. Kwa hiyo nasema silaha yetu kubwa ni moto.
Kipigwe moto Dar es Salaam mpaka kieleweke na mikoa mingine, lakini Dar es Salaam it must remain ashes so that we respect each other. Siku nyingine akitokea kiongozi yote analeta shobo, yani isitokee tena Tanzania eti kuna kiongozi anawaambia watu mnatoka mtapigwa risasi, mnatoka. Yani such disrespect tunaenda kuiweka koma tarehe 29. Huyo sijui mnaitwa Mlilo, huyo mwenye sura kama jini mahaba, huyo mnamuita Mafuele, mbwa shoga mkubwa kwanza huyo mnamuita sijui Chalamila ambaye anazimua sigara sijui na mabwana zake usiku kwenye mpara wake. Tutaanza nao. Yaani kama Chalamila namtaka vizuri sana nicheze naye kidalipo, mshenzi mkubwa. Nilimsikia anaongea upumbavu, anawatukana watu wazima, ati na yenyewe mazuzi yamekaa yanamsikiliza. Mnaambiwa ati mmeo akachukue mkasi akuzalishe, mmekaa kimya. Hivi nyie mnaelewa maana hiyo? Yaani mtu mlipe kodi zenu, kodi zenu zinawalipa wao mshahara wao, wao hawapati shida yoyote. Chalamila akitaka kwenda Muhimbili anapata special care, airtime wao hawakatwi, mabando, umeme sajabu wanapewa bure hao watu hao, magari wanapewa bure, mafuta wanapewa bure. Nimekuambia, aliona siku moja klipu anawadanganya eti watu Wakongowe, jamani msikubali maandamano, umechukua eti mkopo nyumba yako, eti benki umejenga nyumba yako, mtu aje aichome. Aliyemwambia tunataka kuchoma nyumba za Watanzania wa kawaida ni nani? Sisi tunadili na majengo hayo walioyajenga wao, majengo kwanza ya kipumbavu. Kuna majengo gani ya kushtua hapo ya kusema eti kuna jengo lisipigwe moto? Eti Mlimani City nayo ni molu, molu chafu ile ni shopping center pumbavu. Piga moto tujenge upya, tupeane heshima. Mbwa hawa wanagawana pesa, wanagawana nchi kama ya kwao, afu sisi tukae kimya, wafikiri tutawaogopa. Oya, tunavyoongea ndo tutakavyofanya. Kama mnafikiri tunatania, subiri tarehe 29, sio mbali, yamebakia masaa machache tu, masaa 72 sijui. Yaani nasema hivi, tutakachokiongea tutakachokwenda kukifanya. Tuna hasira afu tuna vinyongo vya kitambo sana. Mbwa nyie polisi, mmezidi kuonea watu, mmeonea watu kitambo hicho. Yaani mimi nasema nina chuki na polisi toka niko mdogo. Nakumbuka kipindi kile yule Mwangosi yule baba yule alipigwa bomu Mbeya. Yaani that one I mark, na nilikuwa na nakuja special kwa ajili hiyo. Washenzi sana hawa. Wanakuwa kama mataira, kama majini, kama mavampire. Kisa tu wamepewa eti kijisenti. Mishahara yenu wenyewe mibovu. Kuonyesha kwamba nyie ni watu wapumbavu. Nyie ni watu wajinga. Wenzenu huko walioandamana maandamano feki huko Marekani huko wa Mexico wampewa dola dola, nyie mmekuja kupewa 70,000. Haya hamna. Nasema hivi, tukikukuta these people, you know what they think, we are joking or we are making propaganda. Hamjui silaha zilizoandaliwa. Nyie si mmeandaa silaha, magari mazito mazito yanapita, masijui manini. Sisi silaha zetu tulificha machakani groundini kitambo hicho. Wazee wa kazi. Yaani sasa hivi tunasubiri tu, mmeshamwaga mboga, tunakwenda kumwaga ugali, tunachoma na jiko lenyewe, tutatafutana hiyo familia hapo katikati. Yaani nasema hivi, moto upigwe jamani, nguzo za watu waliokuwa karibu na zile nguzo kubwa za umeme zile zipigwe moto wa kueleweka.
Zima mic.
Usisubiri petroli.
Yaani zima mic. Wewe umekuta watu hapo wote wamezima mic, wewe unaacha kwako on. Mbona nyinyi watu mbona mnajifanyaga wewe? Kiana.
Unaona, usisubiri petroli, usisubiri petroli. Umepita pita zako, umeona kuna kimtungi cha gesi kimesaulika sehemu, ukikitikisa kina gesi, lipua, piga bomu. Sijui mnaita Airtel, sijui mnaita Halotel, sijui mnaita Vodacom, sijui mnaita Yasi, tena Yasi na Vodacom, hao ndio wakuruka nao. Yaani sijui hiyo CRDB, sijui upumbavu gani. Hakuna upumbavu utakaoachwa umesalia, ni kupiga moto. Tunaanza na watu wajumbe, sijui mnaita wajumbe wa nyumba kumi, zile vya ofisi vya kishenzi vile vya CCM vile, sijui mnaita sijui serikali za mitaa, anzia nacho. Kuna watu bado wanakuja kwenye hizi live wanapanda wanaongea upumbavu, eti wana comment wanaandika eti sisi watu wa Dodoma tunaanzia wapi? Anzia chumbani kwako na mmeo, mpumbavu, natuliza ujinga, siku zimeshaishi. Hey, oya, unapotoka kushoto kilia kijumba hiki hapa cha CCM kuna bendera, sijui ndio kijumba, sijui mnaita sijui ndio serikali za mitaa. Selelesha mtungi huko huko, fumua, rushia kibatari au kinini, piga moto tu, yani tupeane heshima mbwa hao. Jamani, ngoja nimwachie mwingine achangie, lakini moto ndo silaha yetu kubwa. Yani kuna aina nyingi za kuchoma moto. Msisahau vile vibomu vya Sarafina, vile vibebwe, lakini kwa uangalifu sana, na hizo ni silaha za mwisho mwisho. Silaha yetu kubwa ni moto. Mawe usibebe mawe, mawe yapo pembeni kwa ajili sasa ya kula rada.
Yaani tunakula rada. Endelea kuandika ujinga eti unapoteza mate yako bure. Wewe King sijui King Van 01.